Ya kwanza sasa. Haya, upatie background, upatie background. Alright. Ndio hiyo, ndio hiyo, njoo, ndio hiyo, ndio hiyo. Haya. Ime replay kitu kwa akili.
Ni mbaya.
Lakini mbona majembe ya kumbeba hivyo? Umesikia mep? Alright, duo two, let's do this. Bro, ni dem bana. Aya. Ila ni ukweli. Ila ni ukweli. Usizoe madem tena nyang'anya wewe. Okay? Haya. Ya mwisho, ya mwisho, ya mwisho. Ya.
Ni mbaya.
That's right. Wako sawa, wako sawa, wako sawa, wako sawa. Kuna wengine hapa aje nini? Kuja hapa.
Tulia, tulia, tulia.
Kuja hapa. Mimi naweza ku
Udili na huyu, si ndio?
Wacha niingie na huyo. Tuonyeshe yetu.
Wewe tulia pia, unaingia. Kujeni, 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 come on of you, come on of you. Please do have a seat. You even feel to sit on my chair. Wacha nilete kiti kingine hapa. Let me pull this one over there. Let me push this one over here. Oh, ah. Mko mnaingia tu nyinyi wawili peke yake. Welcome on the show.
Thank you very much.
Umeumia kweli kwa sababu amegongana chini.
Hapana, hapana. Sisi ni K-Stunts Revolution. We are professionals. Tumetrainiwa kufanya hizo stunts.
There's actually a training.
So we do training, so unajua impact hata kama hujaona kinitega amenishikilia isianguke ile tu. Kwa sasa reaction ni real.
Na ukipata ile ndiye ako kwa mood mbaya.
Kuna kuanga those days, kuna kuanga those days.
Ako kwa mood mbaya. Ah, ukiwa na mood mbaya kaa home.
Unapata ni normal, ni kawaida. Unajua sasa ni binadamu. Kuna day uko chini umeboeka maybe, unapata tumeambiwa sasa cheki, unarusha ngumi uondoke hivi, nenda kutoka hivi, juu mind haiko hapo hivyo, unasikia umekulwa ngumi bu. Lakini juu mimi naitwa Kevo Kelvin Kinyungiwa.
Wewe unaitwa nani? Kevo. Ah. Na wewe mama?
Naitwa Ruth.
Ruth. Ruth, Mungu, before I mean manyang'anya wengi mazee wangefanya beauty nini story ya by the time amekuwa ruthless hivi Ruth, hebu nikuulize. Ni nini ilikuwa excite kuingia into stunt?
Ah, ni vile nimegrow tu ni vitu nikiwatch.
Mungu na watch nani?
Saa ingine alikuwa anawatch cartoon. Yote ya DJ Afro sasa. Mimi niwatch DJ Afro vibaya sana.
Kutoka kwa mtoi.
Akina Cynthia Rothrock, eh. Hizo movie za Chinese, yeah.
So those are things that used to excite you.
Yeah. So mi sijawatch cartoon. Hata ukiniuliza Ben 10 siwezi kuambia ilikuwa inaendeleaje. Nilikuwa nawatch movie.
So let me ask, how long do you guys take to train on bro like hii piece mmeperform hapa sahi? You know, take how long for ili kutrain?
So juu sisi ni professionals na tumekuwa tukifanya hii stuff, kukame up na hii tumekame up kaskit ni kitu ya one time. As in tunaweza tuangalia na hivi. Unajua una feel ni nini inaweza kuja next. So nikikurushia ngumi, so unaweza miss, nini inaweza come next. So unaweza kuja kupiga ngumi 1 2. So you already tusha train that. So if you are asking now about the training, now tumetrain for a very long time. Like for example, mimi I started training martial art nikiwa around 6 years.
6 years.
6 years. So
Bro, kwani ulikuwa na ni nini shida ilikuwa nini home? You want to open up?
six
It's a safe space, goddamn. 6 years, bro. 6 years nilikuwa mbote natembea na t-shirt refu ya Moi.
Saa 6 years, 6 years nimetumwa na mzazi niende library, nikapita mahali nikapata wasee wana train, nikakuwa tu interested tu, yani unajua nilikuwa msee na watch wrestle sana, so nikakuwa tu na hii kitu ni tamu, unajua.
Wewe unapigana.
So kwa mind nilikuwa ule mtu wa aggressive, but nadhani najua vita. So but when I got to learn the fight, nika realize by the way ni ukweli, unadhani unajua vita, haujui kuna vita, haujui.
Ruth, mafolks wako disappointed. Mtu alikuwa anataka kuwa daktari, a lawyer, accountant. Mtu anafanya vita fake.
Actually wako proud hata.
Buda ama mother?
Wote.
Yeah.
Wote wako proud.
Wewe ni first born.
Ah, niko na brother mkubwa. So tumegrow tukifight na yeye vibaya sana.
Brother mkubwa. Shikilia shikilia mic karibu. Mko mna fight na bro?
Eh, vibaya sana. Si unajua tu hiyo sibling rivalry. Eh, tumefight vibaya sana. Hiyo kwanza ndio ilikuwa inanimotivate. Alafu nimegrow na cousins ma vijana. So tulikuwa tuna fight, nimegongwa. Nikasema "Ah, lazima hii kitu." But maparo alikuwa strict nikigrow. So sikupata chance ya mimi kwanza training kitambo. So ilikuwa tu nataka.
Ah. Hebu so dream yenyu ni nini? Dream ya K-Stunts Revolution. What's the main dream? What's the plan?
So the main big dream ni kuwa in those big screens. So we as K-Stunt, we represent our name, to represent sisi kama wenyewe, to showcase our talent, and then inspire to us. That's the big dream.
Nice. Ruth?
We are doing it for passion and for money also. So zikikuja zikuje.
Wow. That had come out very clear. It's for passion. Umesikia kwa passion sauti ni ndogo. For money ameiweka and for money also, my God. Because the dough.
Tunataka pesa. So anything itatua block, we are in for it. Ikuwe brands, ikuwe film, yeah, anything.
Sasa leo kwambia uache hii story utaacha?
Si aende tu.
Ama utampiga.
Nimpige aitikie ama aende tu.
Chalewa hata hizi cheat. Unajua mamake tupata na tuchapa sisi wote.
Unajua nyama na kitupata.
Yeah. Mbavu sasa huyu anaweza kwa sababu una hizi maji za demkaa huyu sasa.
Sasa akicheka hivi atakuwa kibogoyo area yangu.
For sure.
Ah, kibogoyo mbio mbaya jo.
Unajua utatumia nguvu, mi nitatumia skills.
Ah, skill sasa ziwezi.
Sinaweza hata hizo mangumi zikikuja naondokea.
Sasa nakwambia ukigonga utajivunja.
Sasa sigongi pale ni uchungu.
Tuko na wewe. Kuja ngumi.
Sasa gonga hapa, mbona nigonge hapa na kuna mfupa?
Nipapasa. Sasa hapa ndo place soft peke yake kwa mwili yangu.
For sure.
Peke yake.
Kila mahali kuna chuma. Hapana.
Wacha kucheka, wacha kucheka.
Mazee Mbavu, sasa ukatie nyanya kiasi tuone kama kuna mistari.
Unda mng'oa meno zote jo.
Sasa unamnyang'anya nyanya ni msoft.
Design anacheka nini?
Si ako happy.
Anacheka na nani?
So nyanya sicheke na wewe kwa relationship.
Ah, tujakuja kucheka.
Kwa relationship hatujakuja kucheka.
Ah, anacheka nini?
Na hujajoga wiki moja.
Aya, so ni serious.
Wewe unacheka nini huko?
Today I've had an amazing show, ladies and gentlemen. I had an amazing show.
Unacheka nini?
So where can guys come and find you? Are you open for other people to join you?
Yeah, we are.
Wasa wanaweza wajoin, wanaweza wapataje? Wale kwanza wanataka kujoin.
Yeah, kwa social media, K-Stunt Revolution, everywhere kwa platforms zote. Mwenye anataka tu ana DM, tuko na place ya kutrain somewhere in Umoja.
Umoja.
Yeah.
Lazima kutu ni Islando. Amwezi train Karen, Mdaiga Runda. I want to place to place unatoka nje already kuna client.
Ziko but ziko mnaweza kuja, mkikuja tu support na kupeleka room of course.
My God, my God, my God. And for number, contact.
Tuko na the numbers ziko hapo kwa wana social media handle yetu, K-Stunt Revolution, and we also do private sessions maybe to hold that. We also train in schools. So saizi wakati curriculum imechange, so unajua kuna watu pia wako good in
Martial arts and everything.
so like for example, I'm a coach of taekwondo. I coach in different schools. So still pia ni mboka.
Nice one.
So if your schools, you want your kids to learn taekwondo. In fact, taekwondo, by the way, it's a very nice discipline because ina bring discipline itself. It's a discipline.
So it brings discipline to kids.
Nice.
Wanakuwa focused in class. We emphasize so much on our five tenets of Taekwondo, the indomitable spirit. So mtoto, they don't give up. So we have people who are courteous. They have respect. We have people who are integral. So integrity is one of the things we emphasize on. So self-control also. So when you learn how to fight, you learn something what we call self-control.
Beautiful.
Sasa sisi huwezi kupata mtu anajua kupigana ti anapigana.
Yeah, hata mimi huwezi nipata.
Very rare. Watu hupigana ni watu wajui kupigana.
Yeah, mimi huwezi nipata.
Ah, si ukitudigida ndo tunaamka.
Tukiona tu fight kwa streets tunatoka mbio sana.
Nakwambia.
Ah, mbio mbaya.
Ah, mimi tangu nijue kufight. Sasa mi finishing move yangu kwa ni kuuma mtu.
Hiyo inaweza.
All right, ladies and gentlemen, we're almost clear with the show.